Serikali kupitia mfuko wake wa mawasiliano kwa wote UCSAF imesema wananchi zaidi ya milioni 23 watapata huduma ya mawasiliano ya simu kwa uhakika baada ya kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa minara 2149 kwenye maeneo ya vijijini ambako kiasi cha shilingi bilioni 326 zitatumika. Afisa mtendaji mkuu wa mfuko huo wa mawasiliano kwa wote Justina Mashiba ametoa kauli hiyo leo Novemba 21, 2023 jijini Dar es Salaam wakati akiwasilisha ripoti ya utekelezaji wa majukumu ya taasisi hiyo kwenye kikao kazi kilichoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina.
Mwaka 2009 wakati tunaanza population coverage, watu waliokuwa wanapata huduma za mawasiliano ilikuwa ni 45% mijini na vijijini. 45% ya Watanzania ndio walikuwa wanapata huduma za mawasiliano. Lakini baada ya intervention ya UCSAF na watoa huduma pia na kadhalika na kadhalika, tumefika sasa hivi population coverage ni 96%. Watu wanaopata, unaweza ukasema nikitembea hapa sipati, lakini nazungumzia population, maeneo angalau watu wanakaa vijijini. Sasa hivi tumefika 96%. Ni kazi ambayo wote tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na watoa huduma tumeshirikiana, tumeweza kufika sasa hivi 96%. Na nadhani na wote ni mashahidi. Sasa hivi hata ukienda vijijini kupanda kwenye milima imepungua sana, sio kama zamani. Zamani kila mtu simu yangu ilikuwa kwenye juu ya mti na kadhalika, lakini sasa hivi zimebaki maeneo machache, hatujamaliza, lakini tumefanya maeneo mengi. Tunapozungumza tumesha saini na makampuni ya simu mikataba ya kupeleka huduma za mawasiliano katika kata 1974 ambazo zina vijiji 5111, ambapo tunategemea jumla ya minara 2149 itajengwa. Na minara hiyo ikikamilika, Watanzania wapatao milioni 23.79 watapata huduma za mawasiliano. Kwa hiyo utaona tuko milioni 62 nadhani, lakini utaona kwamba kwa intervention ya mfuko wa mawasiliano wa serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tutaweza kuwafikia Watanzania wapatao milioni 23.78. Sio kazi ndogo. Na hawa wanaishi wengi katika maeneo ya vijijini. Sasa hivi tunapozungumza miradi mingapi imekamilika? Jumla ya miradi katika kata 1197 zenye vijiji 3613 imekwisha kamilika. Watanzania zaidi ya milioni 14 wanapata huduma za mawasiliano kupitia serikali, kupitia UCSAF. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya makubwa sana katika kupeleka huduma za mawasiliano vijijini.
Mheshimiwa Rais Samia alisema bayana kwamba serikali ya Tanzania itajenga satellite. Kwa hiyo sio swala la siri tena, tunakwenda kwenye teknolojia ya satellite. Ukiacha hilo, ni washukuru sana kwa huduma ya minara. Hii huduma ya kushirikishana, mtakumbuka Mheshimiwa Waziri Nape aliunda kamati ya uchumi wa vyombo vya habari. Kama kuna jambo linatusumbua ni gharama za uendeshaji wa TV na redio. Na kwa hiyo ikishajengwa hii minara ambayo ni kama ulivyosema kila halmashauri ya wilaya, alafu wakabaki wao kuweka nani? Wakabaki wao kuweka nini? Kuweka antenna. Basi ninaona uhakika mkubwa sana kwamba hata zile community radio zitakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kurusha matangazo vizuri sana katika nchi yetu na wakasikika. Kwa kweli inaonekana na kazi mnavyokwenda mnaifanya vizuri sana. Ombi letu ni moja. Haya mambo mliyoyasema ni makubwa mno. Yatangazeni, yatengenezee vipindi maalum, kwa sababu sisi hapa tumeyasikia na kwa kweli tuko live katika TV nyingi na mitandao kadhaa. Mimi najua kwamba minara karibu 800 kujengwa kwa wakati mmoja si minara michache sana, lakini msipoyasema ninyi, msipokwenda kwenye vipindi maalum, mkaenda kwenye mahojiano, vipindi vya asubuhi kwenye TV, vipindi maalum kama ITV na wapi, mkatoa matoleo maalum kwenye magazeti, kwa sababu mnaweza ukasema wataelewa tu, lakini kama hamjasema ni vigumu sana hao watu kuelewa.